And my mom, my two sisters.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bila shaka ndugu yangu katika imani, popote pale ambapo unatutazama kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Hivi ilishawahi kutokezea katika maisha yako ukafikiria siku moja kuwa ima unamtafuta baba, unamtafuta mama aliyekuzaa? Wakati unayafikiria hayo, ungana nami Ridhwani Sharif kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ leo hii nikiwa katika maeneo ya Fuoni Jitimai na Hussein Muhammad Al-Hanafi.
I'm here, I'm looking for my family members, my dad and my mom, my two sisters. I've been a student from Saudi Arabia in Jamia Islamia University, International University in Saudi Arabia. I've been there for a good time. I've been a student there. I've been talking to my dad and everything, but a short periods, we had missed, like, you had a such period I was planning out to come back to my country. I informed him about it. Like after a short periods, he switched off the phone. I was so stuck. I reached in Uganda, other country. I found them when they are not around. After that, I transfer myself to Zanzibar, to Tanzania. Up to now, where I'm staying, I'm looking for them. I've tried any possible ways to look for them, but really, I'm so, so, so sad. I've never found, have no information about it.
Bila shaka tumeweza kumsikia japo kwa uchache. Tunaye Sheikh Amir Wakati ambaye ndiyo ambaye wanamhifadhi kwa sasa, ikiwa takriban miaka kadhaa hayupo nchini na hayupo karibu pia na wazazi wake kadhalika, jambo ambalo limemfanya pia kutokufahamu vizuri lugha ya Kiswahili. Tufahamu kutoka kwako Sheikh.
Kijana huyu ni kwa maelezo yake ni Mzanzibari, manake baba yake ni mtu wa Zanzibar, lakini katika miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, kwenye miaka ya 2000, bahati mama yake ni mtu kutoka Uganda. Kwa hiyo amefika hapa na akawa amesilimishwa. Mama yake alikuwa sio Muislamu, kwa hiyo akasilimishwa na baadaye baba yake akafunga ndoa naye. Kwa hiyo waliishi hapa Zanzibar mpaka kufikia kwenye umri wa miaka takriban 9. Kufika miaka 9, baba yake na mama yake wakaamua waende wakaendelee na maisha nchini Uganda. Kwa hiyo wakachukua pamoja na familia kwa ujumla. Walipofika Uganda, pamoja na maisha walikuwa wameendelea nayo, baadaye kijana akapata bahati ya kwenda kusoma nchini Saudi Arabia. Kwa amesoma Saudi Arabia na kwa muda alikuwa akiwasiliana vizuri na wazazi wake, lakini baadaye mawasiliano yakawa yamekatika baina yeye na familia yake.
Na miaka hiyo ambayo yeye anaondoka alikuwa na takriban umri gani?
Alipoondoka hapa Zanzibar alikuwa na umri wa miaka 9 kwa mujibu wa maelezo yake.
Wakati anaondoka Uganda kwenda Saudia?
By then, over like I was 16 years.
16 years.
Yeah, I complete.
Yaani kama alikuwa na umri wa miaka 16 akaondoka Uganda kwenda kusoma Saudi Arabia.
16.
Kwa hiyo ameishi kule mpaka sasa ana umri wa miaka 22. Sasa baada ya kutokuwa na mawasiliano na wazazi wake akaamua arudi yani aje Uganda ili waone wazazi wake. Kama walivyozungumza mwanzo, swala la wazazi nalo lina uzito wake. Baada ya kukatika mawasiliano, kwa hiyo akarudi Uganda. Amerudi Uganda, kufika kwa bahati mbaya wazazi wake hakuwakuta. Na kwa mujibu ya wale majirani, hata nyumba zile na nini bila shaka zimeuzwa. Kwa hiyo na wanaishi watu wengine. Kwa kumbukumbu ya kwake sasa akajua kwamba mimi asili yangu ni Zanzibar. Kwa hiyo pale Uganda mamake Muslim kama tulivyoeleza mwanzo, ina maana familia ya mama yake haielewi kwa kina, yani haielewi kihivyo. Kwa hiyo akaona jambo la msingi kufunga safari kuja hapa Zanzibar kumtafuta baba yake pamoja na mama yake, kwa sababu kwa mujibu anavyoeleza baba yake na mama yake bado wako pamoja kwa mawasiliano ya mwisho pamoja na ndugu zake. Kwa hiyo ndio amekuja Zanzibar kama ilivyo kawaida, ameteremka katika bandari ya Malindi. Kutoka bandari ya Malindi kuna kawaida pale kupatikana mgeni mara nyingi huwa ndo analetwa markazi hapa Fuoni. Kwa hiyo na sisi baada ya kumhoji tukahisi kwamba ni mtu mwenye heshima yake na taratibu zake, basi tukawa naye, ila tu kwa taratibu za kwenda kwanza kwenye vyombo vya sheria. Unajua hawezi kuja mgeni tu mkakaa naye moja kwa moja. Kwa hiyo tukaenda mbio na taratibu za awali za sheha, baadaye akaanza immigration, Kwa tumekwenda immigration, wamefanya taratibu, ziko taratibu nzuri tu ambazo wanafanyiwa, na nadhani karatasi zake wanatembea nazo bila shaka, ambayo ina maelezo mazuri tu hii kwamba migration wanatambua na wao wana juhudi ambazo wanazifanya. Kwa hiyo baada ya hapo, kikubwa zaidi immigration wamefanya jitihada za kutosha, na kikubwa tu wao wamepanga utaratibu kumrejesha nchini Uganda, jambo ambalo yeye hajui akienda Uganda ndiye akafanye nini. Kwa hiyo anachokitaka yeye ni kujua ile familia yake wapi ilipo. Kwa hiyo tumempokea markaz na baadaye tumeanza kupeleka kwenye vyombo vya habari katika juhudi za kutafuta wazazi wake.
Sheikh Hussein, Kiswahili hufahamu kabisa.
Yeah. Nifahamu chote.
Una
Yeah.
Kidogo kidogo.
miaka mingapi? Maana miaka michache tuliondoka, unajua, kuelekea Saudia.
Like when I went,
From 16 to 22.
yeah.
It's about 7 years or
Yeah, it's about 5 years and a half.
5 years and a half you have been there.
Yeah. Yeah.
So you don't know completely, you don't know Kiswahili.
I know I speak it. Why I can't be like I don't know speak Swahili? I speak, I understand everything you was talking about. I understand. I can speak Swahili, like, but not like I can't put comfortable on it, eh? Like discussing a long story with someone. But I speak, I understand everything. I can translate it what he has been telling you. I can translate it everything.
Kwa mujibu wa maelezo ya Hussein, inaonekana kwamba Kiswahili anakisikia, lakini kukujibu tu imekuwa ni tatizo. Hussein, tunataka kufahamu kitu pia kutoka kwako. Baba naamini alikuwa na ndugu na jamaa.
I had some friends. Yeah, I had some friends, but the friend I remember one of it, he was called Mzee Daraus.
Anakuwa anaitwa Idarus.
We Daraus. Yeah, Daraus. We tried to, after that, I went there to check him, but he wasn't around by the time. He told me over like he's going to make a program arrangement with me. I said, it's okay with that. And
So is he present right now?
right now he's present, but I tried to contact him on the phone. After that, he told me right now I'm not around, I'm very busy, but I can give you a program and we meet and we talk about that issues. Yeah, I explained to him everything. I was in Saudi Arabia, I was this. When I'm young, I could come at your home and you give me this, this, like that. I explained everything to him when I'm on the phone. After that, he told me I'll give you a program, inshallah, and we talk about it.
Vile vile anatuambia kwamba kuna mmoja katika wazee ambaye yeye anamkumbuka ni mzee Idarus. Bila shaka ndiye ambaye anamkumbuka mpaka sasa, ingawaje amejaribu kumtafuta lakini hakuweza kuonana naye. Ameomba kupanga naye appointment ili waweze kuja kuzungumza na kuona namna gani anaweza kupata msaada ndugu yetu Hussein. Hussein, wapi ambapo nakumbuka?
I was a student of Bilal Islamic School. I visited, yeah, Bilal Islamic School. I went to check out those people because I found the place when Lila has changed. I found everything's changed. I met one of the head teacher. I explained to him everything, my story. He told me by the time I was around, I wasn't like a big teacher. I was a normal teacher, like I wasn't head teacher of the school. But they have a book. I asked them, there is a book where you register with your name, family members, everything, someone who can pick you on that time. I explained them, I say, I need that book, and I see maybe I can find any, something can help me, because contact everything they put in that book. After talking, the teacher told me, explained to me, told me like, we now have a new book. The other book get spoiled. Get spoiled and we put somewhere aside. We don't know where it is right now, but we have a new register. I say, okay, but anything, I remember even my teachers, I explain, I give him their names. One is called She, one is called She
Who,
Isa.
Isa, and one called Swalehe. He was one of my teacher, and the head teacher by then was Muhammad. I don't know his name, another name. But if I see him, I see their faces, I can remember very well.
when was that? 2000 and
It was from 2000, from 2001 up to 2005. In second term, this first term, then they transferred me to Uganda.
so 2001 and until 2005 you were there at Bilal.
Yeah, at Bilal. First term, the first year, like first term, Of the year. I just studied 1 week, then they transferred me to Uganda.
Oh.
It completed out my from 5, 5, 5, 6, standard 5, standard 6.
Standard 5.
I went senior 1, senior 2, senior 3, senior 4, senior 5, senior 6. I completed. I joined the university in Saudi Arabia. I started studying from there. I was doing very well. I was discussing. Kale, we've been having a good contact with my dad. Most of my families, we talk about them.
Kiukweli unaweza kusema ni kama igizo, lakini ni jambo la kweli ambalo limemkuta ndugu yetu Hussein, kutokana na kwamba kwa mujibu wa maelezo yake anatuambia miaka 2001 kuja 2005 alikuwa ni mwanafunzi wa skuli ya Bilali ambayo inapatikana pale maeneo ya Amani bila shaka, lakini amejaribu kufika pale kwa ajili ya kutaka kuona anaweza vipi kupata taarifa zake na za watu wa karibu ambao wangeweza kumsaidia kinamna moja ama nyingine kuweza kufikia kuwaona wazee wake, lakini pia imekuwa ngumu kutokana na kwamba mwalimu alimkuta ndio headmaster sasa hivi, anasema alikuwa ni mwalimu tu wa kawaida, lakini licha ya kuwa mwalimu wa kawaida, pia yale mabuku ambayo yalikuwa yanaandikwa taarifa za wanafunzi pia kwa sasa hawajui lilipo.
Amani, naam.
Hussein, ulikuwa unakaa wapi
Yeah, right now I
kwa hapa Zanzibar kwa miaka hiyo? Naamini inawezekana ukawa unakumbuka japo
Yeah, but I remember the place very well, but I remember it's near the river, something like a river. But yeah, but I don't the place.
okay.
I can't, I forgot it.
Okay, tuambie mandhari ya eneo hilo. Umetuambia alikuwa na mto.
Yeah, like we had our neighbor called Mahamoud, was a Afkast by that time.
Sawa.
We could call him Afkast. We would go and watch movie from that person, and he was near, he our neighbor, but I don't know exactly. And Mr. Draus knows very well. If I meet with that guy, maybe he can help me, because one day my dad was very sick at home when I'm young. Remember, just this thing, I just remember it. When I'm young, he could come at home and visit my dad when he's sick. For that period, I wasn't like he could come and help us in such in family issues, you know, that man. He was one of the best friend of my dad. Kale, what I know, because he could love me. After school, he just come back from the work. My dad could come and pick me the work, the school, and bring me to the work. Then at night, we come back home with him.
Okay, lakini haya, umetuambia kuna mzee Darus, kuna mzee huyu ambaye tulikuwa mnakwenda kutizama TV kwake. Mazingira hasa ukiachilia mbali kuwa na mto, kulikuwa na jambo gani jingine? Inawezekana labda kulikuwa na shughuli zilikuwa zinaendelea kama vile kulikuwa na maeneo, vituo vya daladala.
We had like
Yani hebu tupe ile picha japo tunaweza kukumbuka yawezekana. Na
me what I remember very well. It was just a near school, a near a river.
River, okay.
Yeah, I near very well a river. When you could see a river near. And we had our neighborhood called Half.
Okay.
By the time, like you can ask me the people around there, I remember them. I remember those. I remember that what one of that man,
I want the environment.
the environment.
Maybe there were some markets, there were some.
No, it wasn't any market, anything like that. Just had like three shops round in the road. But if you go, like you can move from here up to like the other road and find out the shops. Yeah,
Did you remember maybe where what the name was called that village where you were?
like that's another thing I don't remember up to now. That's it tortures me. I try out to remember. I try out to fix out my sofa and at least I recognize out or I can remember it, but totally I don't remember it.
Mtazamaji kadhalika anatueleza ya kwamba alikuwa mazingira kiukweli hasa hajaweza kuyakumbuka, isipokuwa anasema kwamba anakumbuka maeneo aliyokuwa anaishi palikuwa na mto, na kwa mujibu wa maelezo aliyotueleza ni kwamba alikuwa anasoma Bilali ilikuwa Amani, lakini mazingira hasa ambayo alikuwa anaishi hayakumbuki. Hussein, asili yako ni wapi hasa kwa Zanzibar hii unakumbuka? Eh?
Right now, I don't remember.
So maybe yani naweza kuuliza kitu moja kwamba kwenu wapi, by yani the native of you.
Yeah, biologically, that's I don't know. I don't remember the place because I didn't. I left here when I'm young.
I was in Uganda, because Uganda.
Maybe tribe, your tribe.
My tribe, what I know in my clan is we call ourselves Hanafi.
Hanafi.
Yeah.
Baba mkubwa, baba mdogo, huna hata mmoja katika watu?
Yeah, I know every them. I know one of my uncle called Abbas Mustafa Hanafi, and I have my aunt here called Salama Mustafa Al Hanafi. He has a kid called Isham. He's around in Zanzibar, but I don't know the place where he is right now.
Bila shaka naamini tutakuwa tumeweza kusikia pia majina ambayo ameweza kuyataja, ikiwa anasema kwamba yeye hakumbuki hata wapi asili yao ama ni wapi yeye ametokea, kwa maana ya kwamba kabila lao ni kabila gani, isipokuwa anachokumbuka tu ni kwamba wao kabila lao ni Hanafi. Lakini kadhalika ametuambia pia hapa kuna watu wawili mpaka watatu anaweza kuwakumbuka. Kuna baba yake mkubwa, kuna anti yake pia, na pamoja na mtoto huyo anti yake. Babake mkubwa anasema anaitwa Abbas Mustafa Hanafi. Kama unatutazama ama unafahamu kuhusiana basi na taarifa za mtu huyu, hebu jaribu kumpa faraja kinamna moja ama nyingine, kwa sababu naamini yupo katika wakati mgumu sana. Ndio maana nikatanguliza pale awali kusema yawezekana unaweza kuona kama ni mchezo wa kuigiza, lakini fikiria hali kama aliyokuwa nayo Hussein sasa hivi. Hali hii inakukuta katika mazingira ambayo upo, utakuwa katika hali gani?
Katika jitihada ambazo tumezifanya Bilali, tumepata kujua kwamba mwalimu mkuu aliyekuwepo wakati ule alikuwa anaitwa Mohamed Amiri, na tumefanya jitihada leo kwenda kule. Hivi sasa hivi inaonekana kwamba aidha ni mwalimu mkuu au ni mwalimu katika shule ya Ariami. Kwa hiyo tumeenda kufuata utaratibu wake. Kwa bahati mbaya bado hatujapata mawasiliano, lakini tutafanya jitihada za kumfuatilia. Na vile vile katika maelezo yake ameeleza babake alikuwa anafanya kazi za biashara sokoni. Sasa kwa wakati ule tunafikiria kama ilikuwa ni soko la Kibanda Maiti kabla alienda Mwanakwerekwe au ni soko la Mwanakwerekwe, lakini nadhani itakuwa halikuwa bado liko vizuri. Lakini tutoe wito pia kwa wale watu wa masokoni, hasa wa biashara hizi za jumla. Baba yake inaonekana alikuwa akiuza duka la mambo ya jumla, michele, sukari. Kwa hiyo wanaofahamu hili wanaweza wakaja Markaz Fuoni ili kutupa zaidi maelezo kuweza kumsaidia. Namba zinazoonekana zitakuwa ni msaada zaidi zinazopita kwenye TV yetu.
Zaidi
Kwa hiyo anasema baba yake alikuwa sokoni, lakini sasa tunafikiria kipindi hicho cha 2003 2004 nadhani soko kiuzoefu sana ndio kibanda maiti.
sana sana nafikiri itakuwa kibanda maiti.
Ni kibanda maiti, na tumeenda pale, anakumbuka vile viwanja pale, lakini ndio mazingira yakawa magumu, na ndio maana akawa anakumbuka jina la Mzee Darus.
Okay. Nikushukuru sana Amiri Wakati, lakini pia nikushukuru sana Hussein, na bila shaka insha Allah tuwaombe watazamaji ambao wanatutazama bila shaka nao pia waweze kujaribu kutupa msaada wa namna moja ama nyingine, ili Hussein aweze kupata faraja. Naamini muda na wakati kama huo, wakati tunazungumza naye kabla ya interview, anazungumza kwamba anakuwa na huzuni, anajihisi mpweke, anajihisi katika hali ambayo si ya kawaida, na naamini kwamba hali hii endapo inamkuta mtu yoyote haiwezi kumwacha katika furaha ya kudumu hata ndani ya dakika 5. Tujaribu kutoa msaada, kuna nambari za simu ambazo zinapita hapo chini. Tujaribu pia kuona basi kama tuna lolote la kuweza kumsaidia Hussein akaweza kuonana na ndugu jamaa, kama si wazazi wake kabisa, basi tuweze kutoa msaada huo, kwani bila shaka tunaambiwa katika Uislamu, Muislamu ndugu yake Muislamu. Linalomuumiza Hussein na sisi pia linatakiwa kutuumiza pia. Ulikuwa nami Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Nilikuwa naye Hussein ambaye ndiye anayetafuta wazee wake, lakini nilikuwa naye Sheikh Amir Wakati ambaye ndio ambao basi akiwa kwa yoyote ambaye atakuwa anahitaji maelezo zaidi anaweza kufika basi hapa Fuoni Ijtimai.